Sisi wakina mama wa huku unaweza kuvaa tenge lako kuanzia saa 1 mpaka saa 12 mume anarudi.
Saa 1 asubuhi.
Asubuhi limekaa hapa, ndio maana ukituangalia sana kama tumevaa makava mwilini.
Kwa nini?
Kwanza kwenda chini weupe, huku juu kama umevaa kikoti.
Weusi.
Mabega yanapopigwa na jua.
Sasa kwa nini hamvai nguo?
Ndio tulivyozoea, hatuna pa kwenda.
Hata kama huna pa kwenda
Huna ukienda sokoni unajitanda juu. Eh?
unajitanda kanga.
Unajitanda kanga. Na ndio maana juzi mtu baskeli imemwingia mapajani, kaanguka chini chali kama alivyozaliwa, sio kachukuliwa miguu ya mwili kavalishwa.
Kwa nini sasa mnapenda kukaa bila nguo?
Tunapenda unaweza kutoka hapa dadangu umbali kama sokoni, huna hata nguo ya ndani, unapepea tu.
Uwe na tenge.
Likija kokoteni wewe wangu wangu unavoruka kama vile mcheza karate unaogopa kuzalilika. Au kwenye ugomvi unabana pembeni unaogopa kusogea pale mbele. Saa ingine baba yuko ndani anakuja hivi, mke wangu toka kulivyokucha hata kigauni.
Hujavaa. Eti kwa nini?
Madera yanaiva kwenye masanduku. Yaani huku kuna mtu kavaa kaenda kwenye shughuli. Utakuta mtu sasa asubuhi hata swaki hajapiga, yuko dukani kwa mtu anaongea maneno.
Yuko na kanga kifuani.
Pepo likipepea dada, ukimwangalia hapa mbele. Kwa sisi tulivyozoea wenyewe. Kwa sababu tunalea kusema kwamba joto, lakini sio joto, kwenye mvua ndo tulivyozoea.
Sasa hivi si baridi. Sasa hivi kuna joto gani?
Ndio tuko hivyo. Na ukitukuta tumekaa kundi hivi vifua sasa tumevika kama ile masalamu yanavyoishwa mawigi yako. Vifua vinavyofanana. Ndio tumekaa kwenye umbea hapo dada yangu. Kila mtu ana fua lake lilokwenda juu, liloshuka chini, lilokaa upande, gongo kwa jeusi lenye michalichale, tumekaa hapo shoga yangu.
Kwa hiyo mnavaa tu kitenge kifuani.
Yaani ndio hivyo, ndio maana hata tukipataga mabwana, si mtu akikwambia njoo ukipendeza anakupita.
Amekusahau.
Baby mie akuelewi ukishaanza kuvaa matenge. Leo kwa umependeza haelewi, eh?
Alafu za
Umeenda nyumba ya wageni, mwanamume umevaa nguo anakuza swali hapa juu umevaa kikoti, kumbe upande huu umeiva kwa ajili ya kuvaa matenge.
sasa nataka niulize, haya wavuki.
Adhabu hizi zinatukuta. Senge mtu anapigana alikotoka haja kuvaa mwili mtenge limekuanguka chini, wewe na wewe mnakimbia wote ndani. Umemuokoa mwenzio kwenye ugomvi. Kama juzi mtu katoka hapa kaenda kununua marage mtapini na tenge tu ndani ana mpenzi sio ya mumewe.
Eh.
Limetoka huko basikeli wangu wangu kamkoa kamvamia chini chali. Mtizamie matiti kana nini? Kaka chukua matambara kanyosha kwa huku nyuma alivyogaragara vumbi. Mume kufika nyumbani kipigo. Hii kwambiaje kutembea hivi? Unatoka hapo unakwenda mpaka huko. Wewe mwanamke hujafundwa wewe.
Kwa nini hamvai nguo?
Hatupendi.
Sio kwa nini hampendi?
Tena ukitukuta miguu ndo tumekunja hivi.
Eh.
Huku chini sasa kuna watoto watu walivyojaa upepo wale matenge. Maana tunaangalia kwenye upepo. Kila mtu akimwangalia mwenzake sana na mabusha.
Hata kwa nini?
Tushazoea kuingiza mikono basi na kunusa. Sasa ametia vipande vya nguru. Mtu afakaa na zuga anajigusa kidevu. Toka asubuhi mtu hajakoga. Hapo kunuka nguru basi.
Je, watu wa huku kiboko alo?
Ndio hivyo kama dada huyo bora sasa sie kuna mwingine huyo kanga huyo amuishi.
Kanga kifuani.
Mpaka kapata homa anapelekwa hospitalini, nguo zinatafutwa hazionekani.
Kwa nini?
Kashazoea miguu anaificha chini haionekani maana kwa kuvaa lubega.
Kwa kuvaa kanga kifuani.
Kanga tumezoea vifuani hapa sasa tunakucheza ngoma. Tena kanga unaiwamba dada yangu. Unaweza kupiga makofi na meko kutoka uani, kanga imekanga imeshika hapa. Yeye anakupiga kanga imekaza. Utaonekana kiuno lakini hapa kwenye kifua haitoki. Tunavowamba.
Wataalamu wa kufunga pia.
Mume sengine anakasirika anabwata lakini hatusikii. Hebu chukua dela vae. Ah, Maria amekula nini? Eh, nimekula nini? Sio ubishi ukivaa dela ufika nje unalivua unaweka juu ya kamba, unachukua kanga lako unaondoka.
Kwa nini jamani, lakini tabia mbaya.
Unakusubiria chapati mtaa tatu, fua limekaa hili. Mke wa mtu dada, huna habari. Unakaanza kupiga mikofi ya mgongoni. Na unajirani. Ukifika gongo jeusi mume mpaka anashangaa. Yaani huku hakunaga kuvaa nguo. Ukiuliza tuna safari. Mitenge mikanga lokoboka. Huku mtu katoka mtaa pia nda mtaa pili kwa maana vyovyote kama unavyojua.
Ndio.
Shoo nyumba ya tatu, nyumba ya nne ndo unapoishi. Mkanga umechanika, mtu anakwenda pale kwenye kitobo, watoto wana kazi ya kucheka, yeye anataa bala. Sasa akachukua kigozi cheusi kati ya kwenye kitobo. Mtu ana taa bali anaondoka, haelewi wala nini.
Jamani.
Na kanga zetu. Basi tafuta basi tenge la matenge kala kunyonyeshia alivyofubaa. Mtu hapo mume yuko ndani wote wanapiga story. Nini kwambia kimetokea? Gombe limetokea yule mtu baada ya kimbia huko akaokoa yake haja kuvaa yeye mwenye tenge. Basi yule tenge anamwachia yeye wote na mbio ndani. Mume kalala akikurupuka hata amekuja kama ulivyozaliwa. Baba yule anafunga mlango anapiga kelele. Mpaka aje kuuliza kilichotokea nje wote na mikofi itakayopigwa hapo.
Jamani.
Yaani kile yani kipo.
Cha kutokuvaa nguo.
Tushazoea kabisa. Na ndio maana hata kuomba na mchuzi uwe na moyo.
Kwa nini?
Mtu toka asubuhi kashinda na mtenge akinyanywa hivi kwenye makwapa. Wasi akachukua bleach kapaka ndo anapika mboga anaonja wewe pembeni. Kila mtu anashinda mwenzake, huyu kamshinda mwenzie, huyu kamshinda mwenzie. Na ndio maana hata watu huku wakija wanatufananisha.
Kwa nini?
Mabega. Watu wanapenda kutembea kwa mabega. Mtu anatoka hapa anaenda dukani, dadangu, duka la mbali kabisa kafunga hapa, tenge lake limewamba chini, ana tabarifua wazi, upepo unampiga. Anaongea haelewi.
Vijora vyote vilivyojaa hivi
Tena vijora kwenye shughuli tu, tukipata shughuli tunavaa vijora, vikitu vinakuwa kwenye
kwenye kabati. Wakati vile tena ukienda kwenye shule
Wanaume wamesema mpaka wamepiga mikono chini tu. Mungu atawaoneni.
ndo huyu hapa.
Huku nguo kuchakaa kazi. Wewe pikipiki ndio unajiandaa kumvaa wewe mwenye pikipiki, unajiangalia leo nitazalilika.
Jamani.
Mwanamume sasa anza kuita njoo sehemu fulani, umejitanda tu juu unaenda pale. We mama we. Kutoka kule mpaka huko umekuja hivyo, yani huna tangu huna habari. Na baada tukifuma nao ukitoka mbio yale ukamatwe. Wewe anamkana kanga analala kanga, tujui nguo zake anamvalishaga nani. Dada yangu mimi nina tenge tu nimetoka kununua maharage, katokea mwenye bodaboda namfahamu. Zai unanabe na nyumbani panda nyuma. Hizo mbio na bana tenge tenge na pepea kwa nyuma. Makalio yote wazi unavuta huku. Nishushe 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 bana nishushe. Unatafuta chochoo na kula na ganda ganda huyo mbio. Senge umekaa hapo umelala, maana watu wengine tumeshachoka, tushatenga umbea, tushachoka tumelala. Pepo linapuliza, tenge liko kwenye kiunoni, una habari. Huku nyuma watu kama wanachekesha watu. Sasa hivi umegusa ngozi, kunyanyuka safari. Sikize story huku nyuma na kumaliza maneno. Sijui Ramadhani ikifika itakuwaje. Kuna mtu paka mume wake afaa kuchukua nguo anamfisha kinguvu uwanjani. Mume katoka na nguo na ambaye nguo toka nilivyokununua hata kuivaa bure, anamchukua mikono anamvisha. Mtu kiugomvi kikili kikili hata kuvaa nguo. Anaweza mna matatizo gani mwilini?
Kwani hamtaki kuvaa?
Kwani hamtaki kuvaa au mna mabwana mkitoka hapa mkifika tu mnatupa matenge? Mwanamume anaongea kwa uchungu. Sio kuta mna maana yenu mkifika. Lakini ndo uluka zetu tuzizoea.
Ila mnaweza kufunga. Mwingine mimi si, yani mnaweza mpaka lina
Sio tunawamba na kwamba tenge unatokea ugomvi mtu anakuvamia tenge alianguki dada yangu. Utazalika kumenya mapaja lakini sio juu ya tenge. Kuna mwenzetu alipigwa kiba mpaka alizunguka tukajua tenge atalibwaga. Kazunguka bure na kuondoka kukimbia na tenge lake. Mbona tu huko anapiga? Mwanaume ana mkono kwa kati ya simenti kwenye mkono akifanya pa anapiga makofi kono ya kupiga kimapenzi.
Ule.
Kuna mtu aliletwa huko kama anajifanya yeye avai matenge, yeye kujistiri, yeye sasa hivi naye ndo anaongoza kwa matenge. Kusema mwenyewe matenge matamu, asifurahi nguo, asifurahi kabisa.
Kuanzisha.
Aziishi dada. Wako wana tenge zako mbili tu kankuvaa unafua tenge leo hii. Jamani aziishi. Yaani wenye vimwili vidogodogo, wenye mimili mikubwa, kazi ndo hiyo na matenge yetu. Ndio maana kama kututukana umewa huko hatubakishi. Tuza kupa malani mpaka sababu baba leo kanichoka. Nini wewe? Bichwa kaa tungi, wataka mume wangu punguza malani we. Yaani unaniuzi. Yaani wewe unakwambia, hey, ingekuwa jela hakuna ingenifunga. Akiwa ushatuzoea. Nguo zetu hazichakai sisi huku. Asubuhi chukua tenge lako hapa kwenye shingo, maliza mtaa wako, una habari, ulizi upeleke kwa mjumbe, upeleke kwa nani yako zote, ulizi na mjumbe na serikali ya mtaa. Maana kama kuna huyo mmoja jirani yetu sio afanya mazoezi, baskeli imekuja kwangu utakushangaza kama kwenye baskeli kapanda yeye, kwenye baskeli yuko chini anaendesha yeye na tenge lake. Hatujui alimtoaje kwenye baskeli yule mtu kapanda yeye.
Anaendesha yeye.
Shauri yako sio mwenye kwani kwa namgoja aje kwa wangu sijenga ka.
Mpaka mtu kapanda baskeli yeye.
Wewe mwenye baskeli anakaa kwenye lami, yeye kwenye baskeli anakuja anaondoka. Afika mbele kaipaki baskeli akachukua nyaya zake huyo anaondoka zake gengeni. Sasa bila hivyo nafikiri ningesalilika mie.
Anasema
Tenge na limemuamba hapa kwenye kifua mpaka limemtoa kama alama.
haki ya Mungu na mnajua kuyafunga. Hayaanguki.
Yaani unapigwa na mume wako mpaka unamwomba msamaha. Nakufa baba, nakufa baba, tenge liko hapa. Baba anakamata tenge kama kuzalisha tenge alifunguka. Sasa mwenyewe mnafunga na pini kwenye ngozi.